Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 mighty name of Jesus. Tunaenda kuwa na semina ya siku 3 katika mji wa Dodoma.
We are going to have a 3-day seminar in Dodoma,
Tarehe 25, tarehe 26 na tarehe 27 mwezi huu,
25, 26, 27th of this month,
katika lile tawi letu lililoko pale maili 2 mwisho wa lami,
in our branch, Maili Mbili, the end of the tarmac road.
karibu na chuo cha mipango. Na tutaenda kujifunza kwa habari ya nguvu katika kuendea miliki zako,
We shall learn about the power to approach your position,
zile alizokuahidi Mungu na zile ambazo ziko katika mikono ya maadui. Kama unaandika, andika agano la kimahusiano.
If you are writing, write down the covenant of relationship.
Wakati Mungu ananiita nikiwa darasa la 3,
When God called me when I was in standard 3, appeared to me.
alinitokea Yesu akanionyesha watu ambao ni wagonjwa.
Jesus showed me people who were sick.
Wengine walikuwa wagonjwa, hali zao haziwezekani kibinadamu kabisa.
Some were sick, completely unable.
Alafu Yesu akanishika mkono
And Jesus took me by my hand.
akaniambia, anza kuwaombea watu hawa. Nisikilize vizuri.
And Jesus said, begin to pray for these people.
Wakati nilikuwa nikitamka juu ya wale watu,
When I was speaking about these people,
wale walikuwa hawana mikono, niliona wakitokea mikono.
those who had no limbs, I saw hands coming out.
Wale walikuwa hawana miguu, niliona wakipokea miguu wakiwa wazima.
Those without limbs, I saw them receiving legs.
Moja kati ya wito Mungu alionipa na eneo ambalo najua aliponitokea alinionyesha is a genuine call of healing.
One of the area that God called me for ni eneo la uponyaji.
Na ndio maana kila wakati unaona hapa ninapoombea wagonjwa, ninaamini Yesu anawaponya kwa sababu ni eneo specifically ambalo Mungu aliponiita aliniassign kulifanya.
This is the area specifically that when God called me, He assigned me to do.
Baada ya wale watu wengi kufunguliwa na kuponywa,
After all those people were delivered and healed,
Bwana akaniambia jiangalie.
God said, look at yourself.
Nilipojitazama kuanzia juu mpaka chini,
When I looked at myself from top to down,
niliona kila nilichonacho kilikuwa cheupe.
I saw everything with me was white.
Viatu vyangu vilikuwa vyeupe, shati langu lilikuwa leupe, koti langu lilikuwa leupe, kila kitu nilichokuwa nacho kilikuwa cheupe.
My shoes were white. My shirt was white. My jacket was white. Everything about me was white.
Alafu akaniambia, angalia usijichafue.
And God said, behold, don't soil yourself again.
Haya si tu maelekezo,
These were not instructions.
manake ni agano katikati ya mahusiano.
That was a covenant amidst relationship.
Kwa hiyo kwangu mimi utakatifu si tu agizo.
So to me, holiness is not just instruction.
Kwangu mimi utakatifu ni agano.
To me, holiness relationship with the covenant.
Mitazamo minne isiyo sahihi ya kimahusiano usipotambua
Four wrong perspectives about relationships. But
kwamba mahusiano ni jambo la kiagano.
if you don't know relationship with the issue of covenant, the first,
Jambo la kwanza, utakuwa na mtazamo uliojengwa
you'll have a perspective which is built
kuona mahusiano yako kati yako na Mungu
to consider relationship with God
yana nguvu kwa vitu anavyokupa.
is powerful only for things God gives.
Mtu yeyote asiyegundua mahusiano kama kitu cha kiagano,
Whoever does not recognize relationship as a covenant issue, is a relationship with God,
mahusiano yake na Mungu, atakuwa anaona au atakuwa na mahusiano yaliyojengwa
will be seeing or will have a relationship which is built
katika eneo la kupokea.
in the area of receiving.
Na ndio maana kuna saa Mungu akikupa vitu utamuona ni Bwana wako.
And that's why sometimes when God gives you things, you see is your Lord.
Yaani unaona kabisa huyu Mungu ni mzuri jamani.
You see for sure this God is good.
Huyu Mungu mzuri, tutaenda mbali kwa design hii, tutafika mbali.
This God is good, we shall go far.
Lakini kuna vile vitu ulivyomwomba asipokujibu,
But if does not give you the things you asked for,
utakuwa na yale mawazo, yuko wapi Mungu wangu? Mbona uko mbali na mimi?
why you are far from me?
Kwa sababu umeyachukulia mahusiano kwenye eneo moja.
Because you considered relationship in one area.
Unaona mahusiano yako na Mungu yana nguvu
You consider relationship with God is powerful.
kwa sababu ya vile vitu Mungu anavyokupa. Lakini Mungu huyu akinyamaza, asipofanya kama ulivyokuwa unataka wewe, ndio utaanza kujiuliza, yuko na mimi kweli?
But when this God is silent, if God does not do according to what you ask, you begin to ask questions. Is he with me?
Mbona kama ameniacha?
It's like God has forsaken me.
Ukiona una maswali haya, manake una mtazamo usio sahihi wa kimahusiano.
That means you have a wrong perspective of a relationship.
Mahusiano yako na Mungu yakiwa agano, utavuka hii challenge ya kwanza ya kumuona Mungu ni wa thamani kwako, kwa sababu kuna vitu amefanya.
Your relationship with God being a covenant, you overcome this first challenge.
Kuna watu waliacha kanisa kwa sababu Mungu hakujibu waliokuwa wanayataka.
Relationship with God. People were just comforted because God never asked what they wanted.
Sema niliomba sana, nilienda kwa watumishi sana, niliongozwa sala ya toba sana, nilitoa sadaka nyingi sana, lakini Mungu hakunifanyia.
I prayed a lot. I went to ministers a lot. I was led a prayer of repentance a lot. I gave a lot of offering. But God never did.
Sasa namwabudu ya nini?
So why should I worship him?
Ni kwa sababu hujajua mahusiano na Mungu ni zaidi ya vitu anavyokufanyia.
Because you don't know. The relationship with God is more than what God gives you.
Ukiyaingiza mahusiano kwenye eneo la kiagano, ikiwa amefanya ni Mungu kwako, ikiwa hajafanya ni Mungu kwako.
And if you put the relationship in the area of covenant, if God has done, it's still your God. If he has not done, it's still your God.
Ayubu akamwambia mke wake, je, tupate mema tu mikononi mwa Mungu tusipate mabaya?
Job asked the wife, should we only receive good from the hands of God and should not receive bad?
Alichogundua Ayubu ni nini?
What Job discovered
Aligundua ya kwamba mahusiano na Mungu ni zaidi ya vitu mtu anavyovipata kwa Mungu.
the relationship with God
Na huu ni mtazamo mwingine ambao shetani anao.
from God. And this is another perspective Satan has.
Shetani anagundua ya kwamba mahusiano yako na Mungu ni juu ya vitu Mungu anavyokufanyia.
Satan discovered your relationship with God is the things God does to you.
Na ndio maana wakati Mungu anamwambia shetani, umemwona mtumishi wangu Ayubu huko duniani, namna anaimba mapambio, namna anatoa sadaka za kutosha, alivyo mwaminifu.
And that's why Job, have you seen my servant? Have you seen my servant Job in the earth? That is sing praises. The way he give offering. The way he is faithful.
Shetani akamwambia Mungu, wapi wewe unajisifia Ayubu?
Satan said, no, nothing. You praise Job.
Ayubu ni kwa sababu umempa hela, ana mashamba, ana magari, ana heshima, kila anayemwona anang'aa, ndio maana anaimba imba.
It's just because you've given him money. He has farms. He has cars. He has honor. He is shining. That's why he's singing.
Ngoja tuchukue hivyo uone kama atakuita.
Let's take all things and see if he'll call you again.
Mungu akamwambia, ise shetani una ajenda, nimekuelewa vizuri.
God said, Satan with the agenda. I understand.
Kamshughulikia Ayubu.
Oh, go and deal with him.
Akaja action number 1, watoto wakaangukiwa na ukuta wakafa.
So he went. The first action at one time, once the wall fell upon them, they died.
Ayubu akachukua maiti zimepangwa nyumbani kwake, akaenda akazizika.
And they took the dead bodies, 7 of them buried.
Akasema atilisi labda ninangamia.
He said, perhaps I have camels.
Wakati anatafakari tu, na shetani alikuwa amepangilia majaribu yake kutokana na mawazo ya Ayubu.
When he thought,
Yaani kila mahali wazo lilikuwa linaelekea la Ayubu, anapapiga.
and Satan planned everything. So whatever hope for him, he attacked that.
Akiwaza watoto, anapiga watoto. Akiwaza ngamia, ngamia wanapigwa.
So you think about camels, camel hit.
Na wakipigwa analetewa taarifa, tulikuwa tunafuga, tunachunga huko, ghafla Wafilisti wamekuja, wamechukua wote, mimi tu.
So he said, we were there pasturing. We were pasturing. Suddenly, the Philistines came. They took all the camels.
Na shetani alikuwa mwaminifu sana, haui wote, anamwacha mmoja wa kuleta habari, anasema mimi tu ndio nimesalia nikuletea habari.
Satan was very faithful. Does not kill all of them. There must be, but I says, I only have been spared to give you news.
Anakuja anampa habari. Yamkini kuna mtu ananisikiliza, kumekuwa na series ya matukio mabaya juu yako.
Peradventure someone is listening. You have a series of bad events.
Mimi sijalishi anayafanya shetani ama yanafanya Mungu, na haya matukio yamekuulia ibada yako, yamekuulia kumtafuta Mungu, yamekuulia kuamini hata watumishi wa Mungu, yamekuulia hata kukesha na kuomba kama mwanzo.
Regardless Satan is doing or God is involved. And these events have killed your service. They have killed your seeking God. They have killed you trusting the ministry of God. I've killed you to pray and fast with other people.
Naomba nikukumbushe katika jina la Yesu.
I want to remind the name of Jesus.
Yesu anakuita tena.
Jesus calls you back.
Yesu anakuita tena.
Jesus calls you back.
Mwaka jana nilimwombea binti mmoja ambaye alikata tamaa ya Mungu na imani.
Yesterday I prayed for one lady who gave up about God and faith.
Anasema tulikuwa tunaomba sana na mama yangu apone.
She said, we used to pray a lot for my mother to be healed.
Na mama yangu alikuwa ni mtu wa kanisani, alikuwa anamcha Mungu, lakini Mungu akamuua mama yangu.
My mother was a person of church, the church. But God killed my mother.
Anasema tangu Mungu alipomuua mama yangu, na mimi nikamkasirikia Mungu.
She said, from the time God killed my mother, I was angry with him.
Nikasema sawa, Mungu ni wa namna gani?
I said, what man of God are you?
Mbona hukumponya mama yangu?
Why didn't you heal my mother?
Tangu leo siendi kanisani tena.
From today, I don't go to church again.
Na kweli yule binti akaacha imani,
Truly, That lady stopped faith.
Akaacha kabisa kanisa.
She stopped the church.
Ni mpaka alipotusikia tena akaja hapa akarudishwa kwenye njia sahihi.
Until when she felt again, came here, we brought her back.
Usipotambua mahusiano na Mungu kama agano, utamuona Mungu ni wa maana kwako kwa vile anavyovifanya.
If you don't identify your relationship with God as covenant, God will be only meaningful for the things he does.
Uelewa wa Ayubu kwa Mungu wake, anajua Mungu wake sio wa mema peke yake.
The understanding of Job to his God, he knew his God is not only for good things.
Kwa hiyo alipoondolewa mema, mahusiano yalibaki imara.
So when the good things were taken out, the relationship it remained strong.
Je, mema ulionayo
Now, the good things in your life,
yakiondolewa, will you still be in a relationship with him?
je, utaendelea kubaki na mahusiano na Mungu?
Siku moja Mungu aliwatokea Sayuni, akasema, Sayuni amesema Yehova ameniacha, Bwana amenisahau.
So he appeared to Zion. Said, Zion has said, Jehovah has forsaken me. The Lord has forsaken me.
Anamwambia, muulizeni Sayuni, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye?
He said, ask Zion, can a woman forget her own nursing son?
Unajua kwa nini?
Why?
Kwa sababu mama na mtoto, the moment tu umezaliwa na watu, umezaliwa kwenye agano, umezaliwa kwenye muunganiko.
Because a woman and a child, the moment you are born, you are born in covenant. You are born in connection.
Anasema, je, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, wala asimhurumie mwana wa tumbo lake?
He says, can the woman forget her own nursing child and not having mercy of the child?
Anasema hao wanaweza kusahau, lakini mimi Mungu sitakusahau wewe.
He said, the woman can, but I, God, cannot forgive you.
Kwa nini?
Why?
Anasema nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu na kuta zako ziko mbele yangu daima.
Because I have inscribed you in the palm of my hand, and your walls are always before me.
Ukijenga mahusiano yako na Mungu
If you build a relationship with God,
kwenye vitu ambavyo anakutendea tu,
in the things that God is doing to you, you have not understood what is a relationship.
bado hujaelewa maana ya mahusiano na Mungu. Wako watu wengi kwenye Biblia Mungu hakuwajibu wakati waliotaka na bado walimshika Mungu.
There are many people in the Bible. God never answered at the moment they wanted.
Si kwamba Mungu hawezi kufanya unachokitaka, lakini ni muhimu ugundue mahusiano yako na Mungu ni ya muhimu zaidi ya unachokitaka.
Oh God. Not that God can't do what you want, but it's very important for you to know that relationship with God is more important than what you need.
Na kuna vingine Mungu hatavifanya kwa sababu anajua kabisa akivifanya ni hatarishi kimahusiano baina ya wewe na yeye.
And there are things God won't do to you because when he does them, we know it's a danger between you and relationship with him.
Ataacha mpaka wakati ulioamriwa.
It will stop until the appointed time.
Mungu huwa hawainui watu ambao hajawapima.
God does not lift people who he has not yet tested. Nikosa, David, before he was lifted up, he was tested.
Daudi kabla ya kuinuliwa alipimwa. Yusufu kabla ya kuinuliwa alipimwa.
Joseph, before he was lifted up, he was tested.
Yesu kabla ya kuinuliwa alipimwa.
Jesus, before he was lifted up, was tested.
Petro kabla ya kuinuliwa alipimwa.
Peter, before he was lifted up, was tested.
Achana na mitazamo isiyo sahihi.
For
Lazima ujue Mungu huwa hainui watu kabla hajawapima.
ignore wrong perspective. You must know God don't lift people before he tests them.
Atakujaribu, atakuingiza darasani, ahakikishe tamaa ipo, tamaa ya mali, tamaa ya macho, tamaa ya wanawake, tamaa ya wanaume.
Atakupa test is getting you into a class and make sure there is no lust. Lust for wealth, lust for eyes, lust for women, lust for men.
Anakutoa hapo, ukitoka ni chombo kizuri namna hii.
It takes you out of there, you are a good vessel.
Kama ni ndani ya kanisa watakuja mabinti warembo warembo, wala moyo wako hautawaelekea wao, kwa sababu huko umeshapimwa na umepita.
In the church, there will come beautiful ladies, but your heart won't go to them because you are cooked before.
Naomba mwambie jirani yako, mwambie kubali kujaribiwa kabla ya kubarikiwa.
Tell your neighbor, agree to be tested.
Usipojua mahusiano kama agano,
If you don't know relationship with the covenant,
kuna jambo lingine ambalo utalifanya kimahusiano.
there is something else you will do in the relationship with God.
Utajenga mahusiano yako kama alama ya hisia tu. Hivi mnajua, niwaambie jambo moja.
Let me tell you one thing.
Mungu hakutuahidi kuhisi kuwa na sisi, to feel him, lakini alituahidi uhakika
Kuwa na hisia na yeye. But God promised us assurance.
wa kuwa na sisi.
Assurance.
Umewahi kujikuta unaomba namna hii, uwepo unausikia kabaridi kama hisia hizi za kanisani, unasikia ka uwepo, hadi unasema ni nini kitakachonitenga na upendo wa Baba?
Have you found yourself praying in the presence of God? You feel the presence and you are comforted by the love of God.
Alafu kuna wakati unajikuta ni kama kuna chuma unakisukuma.
But there are times you find yourself, it's like you are pushing some metal.
Yaani wakati huo unasikia kana kwamba ni kama Mungu ameshakuachaga hivi.
That time it's like God has left you.
Unatafuta dhambi mkono wa kushoto huzioni, unatafuta dhambi mkono wa kulia huzioni, unatafuta dhambi mkono wa mfuko wa nyuma huoni, unafungua labda kwenye koti unatafuta dhambi huoni, unarudi kwa Roho Mtakatifu, nionyeshe yamkini kuna mahali nimekosea.
So you are searching for sin, left hand, you look for sin, right hand, the back pocket, you open the jacket and you look for sin, you can't see it. You ask, Holy Spirit, show me.
Anakuambia hakuna ulichokosea, lakini hili linaitwa darasa la ukame.
He says, you have not wronged anyone, but this is called the class of dryness.
Ninakufundisha hata jangwani watu wanaishi.
So it will to show you even desert people live.
Wakati huo unaanza kusema hivi hivi Mungu yuko na mimi au ameshaniacha?
You ask yourself, is God still with me or not?
Sikiliza, kinachokutesa wewe, unatembea na hisia, na Mungu hajaliahidi kanisa hisia.
What is torturing you is, and God not promised church feeling.
Mungu ameliahidi kanisa Uhakika.
God promised church assurance.
Nisikilize. Ukiwa unaona Mungu hakuoni na unahisi Mungu hakuoni, naomba uwe na uhakika anakuona.
If you see God doesn't see you and you feel God is not with me, be assured that God is seeing you. Let me give you this illustration.
Bartolomayo alikuwa kipofu na alikuwa anaita Yesu, mwana wa Daudi, uniokoe.
Bartholomew was blind and he was calling, Jesus, the Son of David, save me.
Yeye haoni kama Mungu anamuona, lakini alikuwa na uhakika hii sauti anaisikia na atanigeukia.
He did not see as God sees, but he was assured that God heard the voice and he will turn round.
Wewe kinakusumbua nini?
What does it trouble serve you?
Nataka nikwambie neno moja.
I won't tell you one word.
Hata kama shetani anakuonyesha Mungu hana mpango na wewe, hayasikiagi tena maombi yako, na utaomba sana mpaka ujibiwe, wala sijui Mungu atakusikia lini.
Even if Satan shows you God has no plan with you, does not hear your prayers, you'll pray a lot to be answered.
Naomba nikwambie, Mungu si Mungu wa hisia.
Let me tell you, God sio Mungu wa hisia.
God is not emotional God. I don't know if God is hearing my prayer.
Sijui kama Mungu anasikia maombi yangu.
I don't know if God can intervene these situations.
Sijui kama Mungu anaweza akaingilia swala hili.
And even I don't know when.
Hata sijui wakati gani.
But here I'm here to tell you, God is not emotional.
Lakini kwa hapo kuambia, Mungu sio Mungu wa hisia.
Mungu ni wa uhakika.
God is God of assurance.
Hata hisia zako Mungu ni wa uhakika.
In your emotions, God is assurance.
Unapoomba anasikia.
When you pray, he hears you.
Unapofunga anasikia.
When you fast, he hears you.
Unapotubu anasikia.
When you repent, he hears you.
Unapotoa sadaka anaziona.
When you give up, he sees.
Na kuna siku atakujibu.
One day he will answer you.
Na siku anakujibu, hatakujibu mara saba, atakujibu double double.
And then he answers you. He won't answer you 7 times.
Mbingu inajishughulisha na wewe.
So heaven is dealing with you.
Inawaza lini utaolewa,
It thinks when you get married, when will you be lifted up, when your ministry will go up.
lini utainuka, lini huduma yako itafika mahali. Watu wanaweza wasio wameacha kabisa kukuwazia mema, lakini Mungu hawezi kuacha kukuwazia mema.
People, God cannot stop thinking good about you.
Baba yako na mama yako wanaweza kuwa wamechoka kukuwazia mema, lakini Mungu anasema mimi sijachoka kukuwazia mema.
Your father, your mother might be tired of you. But God said, I am not tired.
Anasema tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu
Behold, I've engraved you in the palms of my hand,
na kuta zako ziko mbele zangu daima.
and your walls are always before me.
Unajua maana ya kuta zako?
Do you know the meaning of walls?
Every side of you.
That means kila pande ya maisha yako.
Namaanisha nini?
What do I mean?
Hapo ulipo una pande nyingi, manake una vitu vingi ambavyo unatamani Mungu avione.
Where you are, you have a lot of sides. That means you have a lot of things that you want God to see.
Wengine wanataka Mungu aone mahusiano yao, huo ni upande mmoja.
To see your relationship, that's one side.
Mungu aone huduma yake ni upande mwingine.
God to see your ministry, another part.
Anasema na kuta zako, every side of you,
And your walls. Ndio maana kusema kila pande ambayo inakuzunguka maisha yako.
ziko mbele yangu daima.
Before God all the time.
Mungu akikuangalia hivi, anaangalia moyo wako, lakini anapokuangalia namna hii, anaiangalia hatima yako yote.
When God looks at you like this, he sees your heart, he sees the way he looks at you like this. When he sees all your destiny,
Aangalii kichwa ambacho watu wamesema ni kibaya.
does not look at the head, what people say is ugly.
Watu wanasema ana kichwa kibaya, unamuona huyu alivyo, amekonda, sijui ana nini.
Says God, you see this one, the way he is, is a thing.
Watu wanaona mwili, lakini Mungu akimwangalia Daniel haangalii huu mwili, anaiangalia hatima.
It's so and so. People look at the body, but when God looks at this, they look at this bed. He looks at the destiny.
Akiangalia Daniel anaiona RGCM, anaona walio ndani ya RGCM, anaona familia yake, anaona elimu yake, anaona huduma yake.
When he looks at Daniel, he sees RGCM. He sees people inside RGCM. He sees his family. He sees education. He sees ministry.
Ndiyo hayo makusudi anayoyaona.
These are the will he sees.
Anasema kuta zako wewe ziko mbele yangu daima.
He said, and your walls are always before me.
Na hata kwenye ndoa ni hatari sana kuyajenga mahusiano kama kitu cha kihisia.
It's very dangerous, especially marriage, to be the relationship based on emotions.
Wengi ndoa zenu zinasumbua kwa sababu mahusiano yenu ya kindoa ni mahusiano ya kihisia na sio mahusiano ya kiagano.
Marriages are troubled because your relationship is that of emotions and not of covenant.
Yeah. Na ndio maana mke hana uhakika na mume wake,
That's why the wife is not assured of the husband.
mume hana uhakika na mke wake.
The husband is not assured of the wife.
Kwa nini? Kwa sababu they are so emotional. Umeshaolewa na mtu, amekuleta ndani, and always you are dealing with his phone every time.
You are married to a person. If she brought you in.
Eh?
Kila wakati unashughulika na simu yake.
Who is this one? Who is this one? Eh?
Nani huyu? Nani huyu kwenye simu?
The problem is you don't know about the meaning of the covenant.
Tatizo ni kwamba ufahamu maana ya agano.
Covenant is assurance, it's not emotional.
Agano ni uhakika na sio hisia.
Kwa hiyo unapofanya agano madhabahuni, agano la ndoa, hatukuingizi kwenye hisia, tunakuingiza kwenye uhakika.
So when you do covenant oath, the covenant of marriage, we get you in assurance.
Na ndio maana kuna mahali utaenda serious, unasema huyu ni mke wangu. Kama unabisha oa mke wa mtu ndio utaelewa.
If you don't believe me, marry someone's wife.
Yaani chukua mke wa mtu mweke ndani, alafu sheria ifuate mkondo wake.
Marry someone's wife and then you see. And then the law will come to you.
Wewe nenda kaolewe na mme wa mtu,
Just go and marry someone's husband.
kafungisha harusi kabisa, tokea kilililili, anameremeta.
Go and have the wedding. And you are celebrating.
Nakwambia
I'm telling you,
mtaporomoka.
you'll come crumbling.
Kwa sababu sheria ana uhakika, maana agano la ndoa aliloingia, ameingia agano la Kiuhakika.
Because they know the covenant of marriage is that covenant of assurance.
It's assured. It's assured. Usipoelewa mahusiano kama agano na Mungu,
If you don't understand the relationship with the covenant,
utachukulia mahusiano na Mungu kama kitu cha kihisia hisia hivi,
you'll consider relationship with God is something emotional,
lakini si kitu cha kiuhakika.
but not something which is assured.
Namba tatu, usipoelewa mahusiano na Mungu kama kitu cha kiagano, utaujenga uhusiano wako katika mtazamo wa upande mmoja wenye wajibu zaidi ya upande mwingine.
The third point, you'll build your relationship on one side of responsibility than the other.
Yaani utakuwa unaangaliaga unasema Mungu afanye tu, Mungu afanye tu.
You will be looking and say, just God, let God do it.
Lakini wewe hujui una cha kufanya.
But you don't know that you have responsibility.
Utayajenga mahusiano yako kwa kuegemeza majukumu kwenye upande mmoja,
You are building your relationship based on responsibilities on one side.
kwa sababu hujayajua mahusiano kama agano.
Because you don't know a relationship is a covenant.
Ndio maana kuna watu wao wanajuaga tu Mungu nipe, hawajui wanapaswa kuchukua hatua ili Mungu awape.
That's why there are people, they only know God give me.
Usipoelewa mahusiano kama kitu cha kiagano,
If you don't know relationship with something of covenant, you'll be leaning against God.
utakuwa umemwegemea Mungu tu. Naomba unisikilize, umemwegemea Mungu tu.
You'll be leaning against God. Only, all, give me.
Mungu nipe, nipe mume, nipe mtoto, nipe kazi, nipe huduma, nipeleke Marekani, nipeleke China, niongeze Bwana, nipe niwe mweupe, nipe hiki, nipe hiki, nipe hiki.
Give me husband. Give me child. Give me job. Give me ministry. Take me to United States. Take me China. Increase me, O God. Give me to be white. Give me this. Give me this. Give me this.
Lakini hujui Biblia inatupa pande mbili of the covenant.
But you don't know.
Anasema kwa mfano, ombeni
The Bible gives us two sides. For instance, ask, it shall be given to you.
mtapewa. That's a sign of a covenant relationship.
Hiyo ni alama ya mahusiano ya kiagano.
Usipoomba manake hautapewa.
If you don't ask, that means you can't receive.
That's the sign. That's the sign. That means you have to ask
Inabidi ujiuli uombe ili kwamba upokee.
so you can receive it. Okay, hujanielewa vitu nasema. Anasema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi.
It says, come to me and they'll come close to you.
Sasa wewe kwa sababu umeelewa Mungu ni Mungu tu, ni Mungu tu, ni Mungu tu, kuna saa utasimama mahali Bwana niko hapa, njoo Bwana.
Because you understand it's only God. You stand and you say, God, I am here, God. Come, God.
Mungu atakwambia mimi ndo nataka unyanyue hatua zako uje hapa nilipo mimi.
God says, I want you to take your step and come to me.
Yaani changanya mpaka hapa nilipo ndio utaniona.
And then you see me.
Unasema unamaanisha nini evangelist?
But you ask, what do you mean, evangelist?
Namaanisha kwamba Biblia inaposema nikaribieni mimi nami nitawakaribia ninyi, maanake kuna hatua unazopaswa kuzichukua wewe, ambazo hizo utakazozichukua zitalazimisha na Mungu achukue hatua ili akusogelee wewe.
I mean that when the Bible says, come to me, and they'll get close to you, it means there is a step you are supposed to take. And those your steps will cause also God to take step, to come close to you.
Ukiwa tu unamuita njoo wakati wewe hujaamua kwenda, manake yeye atatoka alipo.
And when you call him come, without you taking a step, that means he can't live.
Mahusiano na Mungu usipoyaelewa kiagano, utamwegemea Mungu tu.
If you don't understand the relationship with God as a covenant, you'll only lean against God.
Unamwegemea, unasema asipofanya mwaka huu
You lean against him. If you say, if you won't do this year, we'll understand each other.
tutaelewana. Na Mungu naye anasema mwanangu, mwaka huu usipoamka
And God says, this year, if you don't wake up, we'll understand.
tutaelewana. Mahusiano yakishafika level ya kiagano,
When relationship comes to the level of covenant,
si upande mmoja una kazi, pande zote zina kazi.
it's not only one side that is to work.
Akisema niite nami nitakuitikia, manake una wajibu wa kuita na mimi na wajibu wa kuitika.
When he says, call me, and I will answer you, that means you have a responsibility of calling, and I have the responsibility of answering.
Anaposema nikaribieni nami nitawakaribia, manake mna wajibu wa kumkaribia naye awakaribie.
When he says, come to me, and I'll get close to you, that means you have a responsibility of getting close to him, and will get close to you.
Anaposema ombeni nanyi mtapewa, manake you are in a relationship covenant.
When he says, ask, it shall give given to you.
That means you have a responsibility to pray and he has a responsibility to answer.
Ni kwamba you have una majukumu ya kufanya naye ana majukumu ya kujibu.
Baba, asante kwa ajili ya watoto wako, asante kwa ajili ya nguvu zako, asante kwa ajili ya upako wako, asante kwa ajili ya neema yako.
Father, thank you for your children. Thank you for your power. Thank you for your anointing. Thank you for your grace.
Siku ya leo ninatubu kwa ajili ya watu hao kama kuhani na mtumishi wako.
Today, I repent for these people. As their priest died, they have stopped their ministry.
Wamezuiwa huduma zao, wamezuiwa ndoa zao, wamezuiwa utumishi wao, wamezuiwa kila walichonacho kwa sababu ya roho za mizimu.
They have stopped their marriage. Their ministry is stopped. Everything is stopped. Because the spirit is sleeping.
Na mimi nasimama hapa kama kuhani kwa upanga wa Roho Mtakatifu, ninaamuru ewe roho ya mizimu uliyekaa ukawakamata, toka achia, toka achia, achia hatima zao, achia uzao wao, get out, toka achia.
So I stand here as a priest by sword of Holy Spirit. I command you, spirit, the spirit of ancestors who is attacking them, come out, come out. Let go of their ministry. Let go of their children. Toka nje. Get out.
Na laani roho ya mizimu, mizimu ya upande wa mama, mizimu upande wa baba, mizimu inayoharibu maisha, mizimu inayoharibu maisha imeshika hatima.
I curse the spirit of ancestors. Ancestors inside the mother. Ancestors of the ancestral spirit destroying lives. The spirit destroying life.
Fire!
Battle.
Upanga unapita, upanga unapita.
The sword is coming. The sword is going.
Neno la Mungu ni nyundo.
The word of God is hammer.
Yes.
Yes.
Die!
Kufa.
Die!
Fire Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
Die!
Moto Mtakatifu.
Die!
Kufa.
Achia kazi zao.
Let go of their work.
Achia uzao wao.
Let go of their children.
Achia matumbo ya uzazi.
Let go of their womb.
Mizimu iliyokaa kwenye tumbo, tumbo la uzazi, mzimu uliokaa kwenye milango, milango ya ndoa, inazuia wasiolewe, inazuia wasiolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The spirit in the womb. The womb. The spirit in the womb. The gate of marriage. Stop them from marriage. Stop their marriages. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Die!
Kufa.
Out!
Amen.
Out!
Amen.
Out!
Amen.
Out!
Amen.
Ninaona watu wengi kazi zao zilizuiwa,
I see out of work have been stopped.
kazi zilizuiwa.
Works were stopped.
Ninaona malango yanafunguka mbele yako.
And the gates are open ahead of you.
Sawa sawa na amina yako iwe namna hiyo.
According to amen, let it be so.
Lango la kazi limefunuliwa rafiki yangu.
The gate of work is open.
Lango la ndoa limefunguliwa rafiki yangu.
The gate of marriage is open.
Lango la kimataifa limefunguliwa rafiki yangu.
National gate is open.
Lango la kihuduma limefunguliwa.
The ministry gate is open.
Mizimu haitakuzuia tena.
The spirit won't stop you again.
Laana hazitakuzuia tena.
Curse won't stop you again.
Nenda ukamiliki, umiliki mataifa na mataifa.
Go and have dominion. The nations and nations.
Nenda ukabarikiwe.
Go and be blessed.
Ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapoingia.
You know where you go. Blessed where you're going in.
Uzao wako ubarikiwe.
Your time be blessed.
Waliozuiwa uzao, pokea mapacha mapacha.
Those who pray, receive twins.
Waliozuiwa kazi, pokea kazi saba juu.
You are stopped from growth. Receive seven jobs.
Waliozuiwa ndoa, pokea mume bora, pokea mke bora.
Stop in marriage. Receive best wife, best husband.
Receive it wherever you are.
Pokea kote ulipo.
Receive it wherever you are.
Kote ulipo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kwa majina naitwa Godfrey Mwangi Kakula.
Sawa.
Niko hapa mbele kumshukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wako vile vile kwa madhabahu hii kwa kunipa kazi.
Sawa.
Baba, hii madhabahu ina nguvu.
Sawa.
Mimi nilikuwa nishajitamkia kwamba sitaki kazi, of course nilikuwa nishaacha kazi.
Ulishaacha kazi.
Na nishasema sitaki kazi za kuajiriwa. Kwa hiyo mimi wakati nimepigwa kiuchumi, wakati nimepigwa biashara zangu zote zimeharibika, nilichanganyikiwa.
Sawa.
Lakini kwa nani za Mungu, kuna dada moja anaitwa Irene yuko hapa, tulisali naye, akanihubiria akaniambia, Godfrey, njoo huku mambo yote yatakuwa sawa. Sasa hata wakati nakuja hapa nilikuwa kidogo mimi mke wangu alikuwa anafunga na nini, na namwambia sawa tufunge, afu mimi naenda kwa kula narudi hapa, nishakata tamaa nayo mambo. Sasa nilivyokuja hapa siku ya kwanza ulinigusa. Nadhani watu wengine ambao wanakumbuka ulinigusa, nikasema sina kitu. Ukaenda ukazunguka tena ukanigusa, ukaniuliza. Nikasema kwa kweli nimepigwa. Ukasema una imani na Yesu kwamba anaweza kukupa kazi. Nikamwambia na imani. Nikapokea kazi. Nikaondoka nalo lile, lakini nikawa bado na wasiwasi wasiwasi. Hasa kuna siku moja ulifundisha mahubiri moja, ukasema ukawa na nini unatubariki, ukasema aliyekusahau atakukumbuka kuanzia leo. Nikakamata hilo neno. Wale waliosema walinisahau, nikapigiwa simu. Nilivyopigiwa simu na mtu ambaye nilikuwa sitegemei, Godfrey uko wapi? Nikamwambia nipo around. Uko sehemu gani? Nikamwambia nipo hapa Dar es Salaam. Akasema unaweza ukatuma CV zako? Nikamwambia naweza nikazituma. Nikaenda nyumbani mara moja nika print sasa CV nilikuwa nimeshaiweka huko kwa sababu nilikuwa sina mpango tena kuajiriwa. Nikaanza kurekebisha CV yangu chap chap, nikatuma, then that's it. Nikaendelea na maombi hapa. Kaa kidogo tu baadaye nikapigiwa simu kwamba njoo kwenye interview. Sasa nikaanza kufikia interview Kiingereza chenyewe sijaongea na wazungu muda mrefu kidogo. Nikaenda kwenye interview. Kwenda kwenye interview wakanipea kwenye interview ni kubwa tu kwa sababu nikakutana na madirector na nani. Basi tukafanya interview. Nikaona amekubali, nikafanya tu vizuri. Kila maswali walikuwa wanauliza na flow tu basi tukamalizana. Wakasema sawa tutakuita, ngoja tupe muda. Ya, sasa nilivyokaa wiki ya kwanza ya pili, nikapigiwa simu. Sasa nilipopigiwa simu sipigiwa na HR ila nilipigiwa na director. Sasa akaniambia unaweza ukaja, nikamwambia naweza nikaja. Ni siku gani unaweza ukapata muda? Naweza nikapata wiki hii. Nikamwambia ndio. Njoo ofisini kwangu moja kwa moja. Basi nikamwambia sawa. Nikaenda ofisini kwake tukapeana promise, nikaenda ofisini kwake appointment, tukaenda tukakutana. Akaniambia okay fine. Mimi na tumediscuss, tumekuwa tukupe ni cheo. Kwa kweli nilikuwa sitegemei kufanyia kazi. Nikapewa cheo cha manager, ni assistant food and beverage manager.
Akurejeshe, akurejeshe, anasema njoo kwangu.
Amen. Amen.
Wako wapi watu wanasema?
Akurejeshe,
Wako wapi watu wanasema?
kurejeshe, anasema.
Tunaenda kuwa na semina ya siku 3 katika mji wa Dodoma.
We are going to have a 3-day seminar in Dodoma.
Tarehe 25, tarehe 26 na tarehe 27 mwezi huu,
25, 26, 27th of this month,
katika lile tawi letu lililoko pale maili 2 mwisho wa lami,
in our branch, Maili Mbili, the end of the tarmac road,
karibu na chuo cha mipango. Na tutaenda kujifunza kwa habari ya nguvu katika kuendea miliki zako,
we shall learn about the power to approach your possession,
zile alizokuahidi Mungu na zile ambazo ziko katika mikono ya maadui.
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center jijini Dar es Salaam chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni kuanzia saa 10 kamili jioni, Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili jioni na siku ya Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM kwa wakazi wa mjini, panda daladala zinazoelekea Makumbusho, kisha panda daladala za Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Kwa wakazi wa Gongo la Mboto na Mbagala, panda daladala zinazoelekea Goba, kisha shuka kituo cha Goba Center. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu sana katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Nami nakutangazia, pokea kibali ofisini, pokea kibali kwenye ndoa, pokea kibali kwenye huduma. Favor, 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 favor. Mighty name of Jesus.